Niwakaribisha kwenye Sports AM asubuhi hii ya leo tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka 2020. Mimi ni Mahmud bin Zuberi hapa tayari kwenda naye mpaka saa 3 kamili katika awamu hii ya kwanza. Kama tulivyoahidi wiki iliyopita kwamba tutakuwa na awamu ya pili ya mahojiano yetu na beki wa zamani wa kimataifa wa Tanzania Victor Costa Mpoka almaarufu Nyumba, aliyewika katika klabu ya Simba, Mtibwa Sugar, amecheza South Africa soka kulipwa na Mozambiki. Ni beki kisiki huyu wa timu ya taifa wakati wake, chini ya makocha mbalimbali kuanzia Daktari Mshindo Msola, hali kadhalika ameanza wakati wa James Grace Yanga, Sila Saidi Mzirai huko. Mwenyezi Mungu awapumzishe kwa amani wote hawa makocha wake wa mwanzo wameshafariki. Baadaye wakampokea pokea walimu wengine hapa katikati akiwemo nafikiri Salum Madadi amemfundisha timu ya taifa, na Dr. Mshindo Msola na Maximo, wote hawa alikuwa pia hadi kwenye kikosi cha mwanzoni cha kocha Denmark Jean Poulsen. Ndio tunaye hapa leo, ni awamu ya pili ya mahojiano yetu tuliofikia katikati wiki iliyopita. Costa, karibu tena Azam Sports 2.
Asante sana.
Kigogo, umecheza muda mrefu. Na sasa unajua tukikichukulia hivi, tukichukulia poa tunaona kama umecheza muda mrefu sana.
Si haba, si haba.
Muda mrefu kwa sababu ile challenge ile uko na marehemu Sianga na Mzirai mwaka 2001 2002.
2002.
2002. Na umekuja kucheza mpaka mwaka 2010 timu ya taifa.
Ya, nimecheza mpaka 2010.
Umedumu kigogo wewe. Wewe kigogo wa mpira. Sawa Costa, wiki iliyopita tuliona historia yako kuanzia Oktoba 11 mwaka 73 hadi ulipojiunga na Simba mwaka 2003, mlivyoitoa Zamalek na kuingia hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Tukatazama jaribio lako la kujiunga na Yanga lilivyoshindikana. Ulituambia namna ulivyosaini Yanga, ulivyojiunga nao kwa siku moja kule Zanzibar na nini, lakini ulivyorudi hali ikabadilika. Hebu tuanzie pale baada ya kusaini Yanga na kwenda Zanzibar, wakati unarudi sasa Dar es Salaam, hebu tuanzie hapo.
Baada ya kwenda kucheza fainali ile Zanzibar na Yanga
Na Mtibwa mlicheza
ya Mapinduzi, ilikuwa Yanga, sikumbuki vizuri, Yanga ilikuwa anacheza na ya Zanzibar, ya timu ya kule kule.
Kombe la Mapinduzi. Sawa sana, timu moja ya Zanzibar sijui wakashinda 2-1.
Yanga akashinda akachukua ubingwa. Nikarudi na Yanga. Baada ya kurudi niko nyumbani kama saa mbili mbili nadhani hivi usiku, kuna bla zangu mmoja wa mtaani kwetu kule kule Kinondoni anaitwa Ludinei Chiduo.
Usiku. Chiduo.
Akanifuata bwana nyumbani. Bwana vipi bwana, mbona tumeona magazeti nini umesaini Yanga, vipi inakuwaje, hizi habari za kweli? Nikamwambia hizi habari za kweli, sio uongo, hizi ni za kweli kabisa. Inakuwaje sasa umeenda kusaini Yanga? Nikamwambia ndio hivyo, huku mimi kwa akieleweki, kwa nini nisiende kusaini kule bwana? Basi mimi nimetumwa bwana.
Ndio.
Nimetumwa na boss Mohamed anakuita. Nikamwambia sawa, hamna neno, tutaenda tu.
Deuji.
Kabla sijaenda ikabidi niongee na wife wangu. Nimwambie bwana, mimi huku bosi ananiita. Lakini huku katika kuniita huku bosi huku nadhani kunaweza kukawa na habari za kusaini za kurudi Simba. Na nikisaini huku na huku unajua nitafungiwa tu yani. Najua nitafungiwa. Sasa unasemaje? Wife akasema bwana, kama watakugea hela nzuri we saini tu, wakikufungia watakufungia miaka mingapi?
We saini tu.
Nikamwambia watanifungia nadhani itakuwa mwaka mmoja. Bwana we saini tu.
We saini tu.
Basi sawa. Mimi nikaondoka na Rodney Chiduo kaenda paka kwa Mohamed, kwa boss Mohamed. Kweli nikamkuta boss Mohamed pale, nikakuta na baadhi ya fans of Simba. Kweli yale yale ambayo nilikuwa nayafikiria mimi na ndio yale yale nikayakuta kule. Nikafanya mazungumzo na Mohamed, akalalamika sana pale bosi, kwa nini nimeenda kusaini kule. Nikamuelezea tatizo lililotokea mpaka nikaenda kusaini Yanga. Akanambia basi hamna tabu, sisi tutarudishia Yanga pesa zao na tutakuongezea pesa kidogo usaini hapo. Nikamwambia sawa, hakuna tatizo lolote. Nikapewa, nikaongezewa pesa, nikasaini Simba, nikarudi tena Simba.
Sawa sawa. Na baada ya kurudi Simba ukakaa kwa muda pale, lakini Hebu kwanza tuambie, ulivyorudi Simba imani ilikuwepo? Maana ushaonekana kama vile ulikuwa unataka kutoka, imani ilikuwepo, viongozi waliendelea kukuamini kama kawaida?
Yeah. Walikuwa hawana wasiwasi wote na mimi yani, kwa sababu sikudumu muda mrefu Yanga, ni kama niliingia na kutoka tu.
Ulienda na kutoka. Na ulivyorudi Simba, ilichukua muda gani kucheza na Yanga, mechi ya Simba na Yanga baada ya sakata lile?
Nilikaa muda baada ya sakata ile, nilikaa karibia naona afu ya kwanza nadhani yote sikucheza.
Kwa sababu ulifungiwa.
Nilisimamishwa. Kwa hiyo nikaja kucheza afu ya pili, na afu ya pili nakuja kucheza tu mechi na Yanga. Na mechi na Yanga nikacheza, tukashinda safi kabisa, tena nimeupiga mwingi mno.
Ikawaje hiyo mechi? Ukaziba fresh tu. Wana wakuona wewe ufai kabisa.
Tukashinda, nakumbuka tulishinda 1-0.
Okay. Sawa sawa. Mwaka 2006 uliuzwa Maritzburg Classic. Sasa unajulikana Maritzburg United. Wewe pamoja na Musa Mgosi kama sikosei.
Yeah.
Kwanza hebu niambie nafasi uliipataje?
Nafasi nilipata baada ya Simba, kuna kocha mmoja walimchukua kutoka huko South Africa anaitwa Tito Moloto.
Trot Moloto.
Moloto. Baada ya kuja kuwa na Moloto hapa, Moloto akaona uwezo wangu, kwa hiyo na Moloto hakudumu sana Simba. Simba wakamuondoa yule kocha yule. Kwa hiyo baada ya kuondoka yule kocha akatutaka mimi na Musa tukaenda huko.
Kwanza hebu nipe siri moja, afu tarudi hapa hapa kwenye safari yako ya South Africa.
Sawa sawa.
Moloto alikuwa kocha mkubwa sana wakati anakuja hapa Simba. Alikuja baada ya mechi na Nyimba kule Mwanza, nadhani ndo kipindi naye akaondoka kukaa sana.
Yeah.
Kwa nini aliondoka yule mwalimu? Kulikuwa kuna nini baba? Maana nyinyi mlikuwa mna timu nzuri, mpo wachezaji wazuri. Kwa nini aliondoka? Na alikuwa ni kocha mzuri.
Ujue Moloto alikuwa ni kocha mzuri sana, lakini ni kocha ambaye ana misimamo.
Alishindwa nini?
Ni kocha ambaye hapendi kuingiliwa kwenye kazi yake. Kwa hiyo anapoamua jambo lake kutokana na taaluma yake, hapendi kabisa kuingiliwa. Sasa na kipindi kile kulikuwa na baadhi ya viongozi walikuwa wanapenda sana kuwaingilia makocha katika taaluma yao. Unakuta labda katika kuwapangia listi au wanataka labda timu iwahi kuondoka kwenda uwanjani. Lakini sasa unakuta kocha yeye mwenyewe ana utaratibu wake, ana muda wake wa timu kutoka kempu kwenda uwanjani. Kwa hiyo walishindwana katika vitu kama hivyo yani. Ndio maana kocha wakamtimua.
Sawa. Moloto baada ya kukaa na nyinyi kwa kipindi kifupi alikuwa na wewe na Mgosi. Aliwahi kufanya mazungumzo na nyinyi mkiwa Simba kabla hajaenda kule, ama nani aliwapeni message kwamba bwana nyinyi Moloto anawataka wapeleke South Africa?
Nakumbuka alikuja kuniambia Tuli, Saidi Tuli, ya Saidi Tuli.
Said Tuli. Ndio.
Ndio alinigia taarifa hizo, nikamwambia sawa, hakuna neno. Ndio tukaondoka zetu mimi na Musa Hassan Mgosi.
Ndio, ndio.
Ya.
Na mlivyokwenda kule, mlikwenda kufanya majaribio, mlikwenda kusajiliwa moja kwa moja au ilikuwaje?
Hapana, tumeanza majaribio kwanza. Tumepewa majaribio.
Mkafaulu wote.
Nikafanyikiwa mimi, nilifanyikiwa.
Ndio, ndio.
Musa akufaulu, ikabidi Musa arudi, mimi nibaki.
Sawa. Na baada ya kufaulu majaribio ulipewa sisi huku tumezoea signing fee kwamba ukisajili timu unapewa dau la usajili, ndio zile ulizisema zile milioni milioni nyingi ulichukua Simba na Yanga Mtibwa. Kule nako ulivuta ngapi ama utatu?
Hapana, kule sasa kitu kilichotokea ni Moloto, ni yeye alikuwa kwa sababu yeye ndo alituchukua kutupeleka kule, basi kila kitu changu alikuwa anakisimamia yeye.
Alisoma kama meneja wako.
Sasa hapo ndo kitu ambacho nacho kimoja hapo ambacho kimesababisha mimi nikashindwa kucheza kule na kurudi tena Simba. Hicho nacho kilikuwa kimoja hapo kwa sababu alichukua ile pesa mimi hakunigaia. Na isitoshe ikawa bado katika hela yangu ya mshahara, mshahara akawa anachukua yeye. Umeona, anachukua, lakini ilikuwa kwa lengo ananiwekea mwenyewe alivyokuwa anadai, ananiwekea hata siku ya mwisho nikitaka kuondoka anigee pesa yangu yote ili nikirudi huku nifanye jambo la maana.
Jamani.
Umeona? Kwa hiyo utaratibu ule ukaenda, lakini sasa bahati nzuri pale kwenye timu kila siku unavyozidi kwenda unajua utapata tu rafiki kwenye timu. Kwa hiyo kuna mtu mmoja akawa rafiki yangu sana tu, akawa ananipenda sana yule mchezaji wa pale pale South Africa pale.
Wa pale pale South Africa.
Alikuwa anaitwa Madiba.
Madiba.
Alikuwa ananipenda sana yule mshikaji. Sasa nikamuelezea hii issue yangu. Akanambia, bwana huyu kocha huyu bwana huyu ana matatizo sana huyu, anapenda sana kudhulumu wachezaji.
Umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku wewe,
Ehe. Hii timu gani? Zamani kidogo, hii timu gani?
hii ndio timu yangu hii, Pietermaritzburg.
Maritzburg United.
Hii timu yangu.
Wakati Classic inaitwa. Ah, hapa ilikuwa ndio uwanja wenu wa mazoezi, uwanja wa mechi.
Huu uwanja wa mazoezi.
Okay, na Mloti mwenyewe yule pale.
Moloto yule pale.
Mpigaji kiaina. Haya, twende hapa.
Tulikuwa na Sodomba, kuna mchezaji mmoja anaitwa Sodomba.
Ndio. Sawa sawa. Kwa hiyo jamaa akutonya bwana, huyu atakupiga.
Bwana kanambia bwana huyu bwana ndo kawaida yake huyu.
Mm.
Wewe mwisho wa siku lazima atakudhulumu huyu.
Mm.
Umeona?
Mm.
Baada kuniambia maneno kama yale huyu nikaona ili inawezekana likawa lipo kweli.
Mm. Lipo. Mm.
Nikasema ngoja kwanza nitaenda kumjaribu teacher.
Mm.
Nikamfuata siku hiyo nikamwambia teacher, mimi nina shida bwana.
Mm.
Na shida, nimepigiwa home, kuna matatizo, nataka niwatumie hela, naomba pesa kidogo.
Mm.
Pale sasa ikaanza kunichenga.
Mm.
Nitakupa, kuna shida gani huko, au labda wanakudanganya tu, au huko nyumbani wanataka hela tu, hakuna matatizo yoyote.
Mm.
Umeona?
Mm.
Akaninyima kunigaia zile pesa zile.
Baada ya miezi mingapi?
Nilikaa karibia, naona ilikuwa miezi kama 4 hivi nadhani.
Kwa baada ya miezi 4 hujapata signing fee, hujapata mshahara muda wote huo. Alafu unakwenda kuomba hela kidogo anazingua.
Yaani alikuwa ananigia hela tu, yani labda nataka kununua nini, credit voucher.
Ah, alikucheka kama mtoto mdogo usiojua hela.
Alikuwa amenichukulia ni labda nikanunue labda nataka kwenda kununua jinzi nini.
Hela kulaba ukanunue raba. Ah, people are not smart.
Umeona? Alikuwa amenichukulia hivyo yani.
Mm.
Basi mimi kuona vile nikaona da yale yale alikuwa ameniambia Madiba, kumbe ndo haya yametokea.
Ndo haya. Mm-hmm.
Nikasema mimi haiwezekani. Kama vipi basi mimi nirudi zangu tu. Kwa hiyo tukawa kama tumekwaruzana ni mimi na yeye teacher.
Mm.
Teacher naye akakasirika basi. Akaniruhusu mimi nikaondoka, na paka naondoka mimi hakunigea hela yangu. Mimi nimerudi bila hela, paka naondoka kunigea hela yangu.
Da, au kupata hela ya usajili, umecheza miezi 4 bure.
Sikupata hela paka narudi yani.
Ah, I say. Okay.
Walai tena.
Ah, pole sana.
Paka naondoka na ananiambia bwana basi, nawasiliana naye ananiambia bwana mimi nakuletea airport.
Da.
Paka muda unafika wa kupanda ndege ajaje, paka naondoka yani ajaje.
Trot Moloto.
Kwa hela zangu nyingi tu alichukua, ndo kisa cha kurudi cha
Miezi 4 ni hela nyingi, ni hela nyingi. Zile pungue milioni 10 umemwachia ya mshahara peke yake.
kurudi. Nafika
Alafu ndo ya usajili ndo kasaini yeye kachukua na anajua yeye ndo meneja.
kachukua.
Ah, pole sana mshikaji wangu.
Kwa hiyo muda mwingine inakuwaga kuna matatizo tu mengi, sema kuna watu wengine wanakuwa wanashindwa kuyazungumzia kama kuna hichi kuna kuwa na hichi.
Watu wengi walikustaajabu, walikuona huyu jamaa ameacha kucheza mpira Afrika Kusini anarudi huku, walikuona ni katika orodha ya wachezaji ambao hawajielewi, hawajitambui. Kumbe behind the scene kuna vitu kama hivi. Pole sana. Anyway, ukarudi nyumbani.
Asante sana.
Na ulivyorudi nyumbani ukafikia klabu ya Simba. Kwa nini Simba?
Nikarudi.
Kwa nini usingechezesha kidogo uone wapi utapata maslahi mazuri? Ulikuwa mchezaji mzuri, uliondoka huko vizuri.
Sasa kisa cha kurudi tena Simba, kwa sababu wao wenyewe Simba vivyo walikuwa wananifuatilia.
Mm.
Walikuwa wananifuatilia. Kwa hiyo nilivyorudi ikawa rahisi wale kunidaka, yani kunikamata tena na kunirudisha Simba.
Mm-hmm. Sasa wao walikupa pesa mara hii kusajili.
Walinisajili kwa pesa.
Mara hii wasajili kwa shilingi ngapi?
Walinigia hela nyingi tu.
Ndio, hebu tukumbushe basi. Hela nyingi, hela nyingi. Hela nyingi
Walinigia kama nilichukua kama milioni, ilikuwa milioni kama 7 hivi nadhani.
7. Angalau ilikufuta jasho kidogo, ulisahau machungu.
Angalau ilinifuta jasho.
Okay. Sawa, umecheza Simba kipindi hiki cha pili nadhani mpaka mwaka 2010 ukaondoka Simba ukaenda HCB Songo ambao sasa hivi ndio UD Songo ilicheza na Simba juzi hapa kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Na hii nafasi na yenyewe uliipataje ya kwenda Msumbiji?
Niliondoka 2009 nadhani ilikuwa.
Mwishoni.
2009 niliondoka.
Mm.
Na kule kuna rafiki yangu mmoja ndo alinipeleka kule.
Mm.
Kanipeleka Irudi Songo, nikaenda kwenye trial, nikafanyikiwa trial, na mimi nimeenda ile timu nimeikuta iko daraja la kwanza.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikapanda nayo Premier.
Mm. Sawa, samahani kidogo. Mara nyingi Mozambiki huwa wanakwenda wachezaji ambao huku soko lao limeshakufa, wa Watanzania wanaokwendaga kule, ingawa wale kimpira wanatuzidi, umeona bwana, lakini ndio picha iliyopo kwamba ukishamaliza huku unaonekana ufai, ndio unaenda Mozambiki. Wewe ilikuwaje ukaondoka kipindi hiki uko vizuri tu ukaenda kule tena majaribio tena Simba, kulitokea nini pa ukaondoka?
Kisa cha kuondoka Simba kipindi kile kwenda Mozambiki, nakumbuka nilivunjika mguu timu ya taifa.
Mm. Mm.
Baada ya kuvunjika mguu, ule mguu ukawa unanisumbua sana, yani umenisumbua sana mguu kiasi ya kwamba mpaka viongozi wa Simba wenyewe ikafikia kipindi yani ikawa Wamekata tamaa, yani hawanijali, yani wamekata tamaa na mimi yani.
Wamekata tamaa.
Ikabidi mimi ndo nikafanya mpango huo, nikaenda zangu Mozambiki. Lakini sasa cha kushangaza nimeenda kule Mozambiki, mguu ukaja ukapona kabisa.
Ndio cha kushangaza, maajabu ya Mungu. Ehe.
Ukapona kabisa.
Na ukacheza fresh tu.
Nikacheza fresh, nikakubalika, nikasaini, nikakaa kule. Nimecheza kule kama miaka 2 au 3 niko kule. Yeah.
Na baada ya kufanya vizuri, kurudisha uwezo, ukarudi timu pendwa.
Nikarudi tena Simba.
Na mara hii ngoja kwanza, uliporudi Simba hapa, hebu ngoja, kuna message hapa, kuna screenshot moja anatuwekea hapa Simon inasema Victor Costa Yanga. Kuna mtu mmoja ametuandikia ujumbe mmoja kwenye peji yetu, kama unaweza kusoma hapo, anaitwa Deo Mvula. Huo ujumbe wa chini kabisa unamsoma huyo?
Deo Mvula ya.
Anasemaje?
Zuberi Costa aseme ukweli, yeye ni shabiki wa Yanga. Makuburi nzima tunamjua. Tunamjua kama Yanga.
Huwa analia leo anasema nini huyo?
Analia, sasa leo anasema nini huyo?
Haya, hebu mjibu huyu.
Kwanza labda niseme Deo mimi anijui.
Wewe unamjua?
Wala mimi simjui.
Amekurupuka.
Yaani sio amekurupuka, nazungumzia anijui, yani break nani haijui.
Background yako.
Kwa sababu yeye kanijulia Makuburi.
Ndio.
Ushanifahamu? Na Makuburi mimi kulikuwa kwa sister yangu, kwa dada yangu.
Ndio.
Kwa nilienda tu kule kukaa kwa dada yangu, lakini mimi kwetu Kinondoni, nimezaliwa Kinondoni. Kwa mimi watu wa Kinondoni ndo wengi wananijua vizuri vizuri zaidi yani kuliko watu wengine. Kwa hiyo watu wengine kila mtu atakuwa anasema lake tu. Costa labda Yanga alikuwa analia sana kama Bwana Deo anavyosema, mwingine atasema hivi.
Sawa sawa. Ukarudi timu pendwa Simba, na uliporudi Simba ukacheza vizuri tu, na bila shaka ulikuwemo kwenye kikosi cha Simba ambacho kilichapa Yanga goli 5-0 Mei 6 mwaka 2012. Na ulicheza ile mechi?
Nilikuwepo. Hapana, sikucheza.
Ulikuwa benchi?
Nilikuwa benchi ile mechi.
Mwanzo mwisho. Tukumbushe, japo ulikuwa benchi lakini unakumbuka hii mechi?
Naikumbuka.
Mliwafungaje Yanga goli zote nyingi hizi? Mliwaokotaje? Na wenyewe walikuwa kina wako vizuri, kina Haruna Niyonzima nafikiri walikuwepo, si ndio? Kipa ya Obeko akatoka kaingia Kado, Kado umecheza naye pia sio kipa wa mzaa mzaa, kina Chuji walikuwepo nafikiri, si ndio? Kina Cannavaro, Nsajigwa, mkawachapa 5 bwana.
Walikuwepo. Cannavaro, Walikuwa na timu nzuri, sio kama timu ilikuwa Nadhani labda walijiamini sana.
Mliwaokotaje? Unafikiri walikwama wapi?
Nadhani hicho ndio kilikuwa kimesababisha walijiamini kupita kiasi.
Sawa sawa. Na kipindi hiki uliwahi kupatwa na tuhuma za kuhujumu Simba? Ulikuwa sijui wangapi sijui amehujumu Simba. Unakumbuka?
Nakumbuka.
Ilikuwaje?
Tuhuma za kuhujumu Simba nilizipata, na sio nilizipata, nakumbuka mara ya kwanza nazipata tuhuma hizi nimerudi ile South Africa. Baada ya kurudi kocha nakumbuka alikuwepo Julio Alberto.
Julio Alberto, Jamhuri Kiwelo.
Ndo alikuwepo kocha. Nakumbuka mechi ya kwanza tunafungua tunacheza na nadhani ilikuwa ni JKT Ruvu nadhani. Mimi ndo nimerudi kutoka South Africa. Ile mechi nilicheza kama dakika 15.
Kuna mtu amenikumbusha vizuri samani, mechi ya Simba na Yanga alianza ya Obeko, alafu akaingia Saidi Mohamed Nduda ndo akafungwa magoli 4 nafikiri. Goli moja alifungwa nafikiri yule Mgana Beko akatoka.
Akatoka.
Katika 4 haya matatu ndo ya penati. Sawa sawa, ni Nduda sio Kado.
Nduda.
Kado ata mind moja wapi? Tuendelee.
Umeona? Baada ya kurudi ndio ile mechi ya kwanza tunacheza, nikacheza kama dakika 15 hivi. Ticha Julio akanitoa. Baada ya kunitoa Ilikuwa mechi na nadhani ilikuwa na Ruvu ile.
Mechi na?
Nikatoka. Baada ya kutoka akaingia, nakumbuka kipindi kile ndo alikuwa amekuja Cannavaro ndo nani Yondani na nani Na Henry Joseph ndo wamesajiliwa Simba.
Mm. Mm. Mm.
Nikatoka mimi akaingia Kevin Yondan.
Kevin Yondani.
Kuingia Kevin Yondan, yani kuingia mpira wake wa kwanza tu anaenda kuchaji, alicheza alafu mbaya sana.
Mm.
Akapigwa kadi nyekundu.
Mm.
Akatoka nje. Tukacheza pungufu ile mechi. Nakumbuka ile tulitoka draw nadhani kitu kama hicho.
Mm. Mm.
Baada ya hapo nikakaa nje mechi kama sita zote nakaa benchi.
Mm. Kisa
Basi tisha Julio ananiweka nje tu. Na kuniweka nje alikuwa ananiweka nje ananifuata yani. Ananifuata kabisa ni chumbani na ananiambia, "Bwana Victor, waachie madogo hawa nao wacheze wapate uzoefu."
Mm. Experience. Eh.
Mimi naambia sawa teacher, hamna neno.
Mm.
Wanacheza wao mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita niko nje.
Mm.
Mechi ya saba tunacheza na Yanga.
Mm. Mm.
Ushanifahamu? Alafu ile mechi ya sita
Mm.
defense yetu ya Simba ikucheza vizuri sana. Alafu mechi inayofuata ndo na Yanga.
Mm. Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Viongozi wote wakashuka juu kule jukwaani baada ya mechi ya sita kuisha.
Mm. Mm.
Bwana wewe kwa nini uchezi?
Ndio.
Wananiuliza mimi.
Mm.
Nikamwambia mimi sichezi, sijapata nafasi, sijapangwa na kocha.
Mm.
Muulizeni kocha kwa nini mimi sichezi. Wakaniambia haiwezekani.
Mm.
Mechi inayokuja lazima ucheze.
Mm.
Nikamwambia nicheze vipi? Mabeki si watacheza wao au kwa kuwa mnajua hii mechi ya lawama ndio mnataka kunigea mimi? Ah, haiwezekani, lazima ucheze. Sasa mimi nikawa nishajua hii mechi lazima wao watanigea mimi nicheze tu.
Mm. Mm.
Na mimi nikawa najiandaa na ile mechi.
Mm.
Kabla haijafika ile mechi Julio wakamuondoa Simba, ndo akaja kocha, nakumbuka alikuja Santos kutoka Brazil.
Mm. Mm. Mm.
Akaja Santos.
Mm.
Santos tukaenda kempu Zanzibar.
Mm.
Tuko kempu Zanzibar, siku hiyo nilikuwa nasumbuliwa na tumbo.
Mm. Mm.
Sikuenda mazoezini.
Mm.
Nikamwambia dokta, dokta akaniambia pumzika, nitaenda kumwambia teacher. Sikuenda mazoezini. Ile hoteli tulikuwa tunakaa ni ya flat ya gorofa.
Mm.
Sisi tulikuwa gorofa ya juu kabisa.
Mm.
Sikuenda mazoezini.
Ndio.
Kwa hiyo sikuenda mazoezini sasa zikaja shutuma.
Mm. Mm.
Bwana, kuna viongozi wa Yanga wamekuja Zanzibar na wamempa Costa hela.
Mm. Mzigo. Eh.
Habari zimetoka Dar es Salaam sasa zimepigwa kwa viongozi wa kule ambao tuko nao kule Zanzibar.
Mm.
Kaitwa kikao bwana, kuna hii Siku hiyo nililia sana mazoezini.
Mm.
Wakina Ulimboka wanajua.
Mm.
Nimelia, yani nalia kwa uchungu yani. Mimi wanasema mimi nimechukua hela. Nikamwambia basi miacheni niondoke nirudi Dar es Salaam.
Mm.
Umeona? Sasa ujue wenzetu bwana wa rangi nyeupe wana kidogo bwana wana upeo kidogo wa kuona mbali.
Mm.
Viongozi wa Dar es Salaam huko wamempa taarifa vingine kocha.
Mm.
Na mkuu wa msafara tulikopo naye kule Zanzibar amempa taarifa vingine kocha kuhusu mimi.
Mm. Kidogo kidogo hiyo sio wakati tunaendelea ama imalizie ehe.
Kocha akaona hapa kuna uongo.
Mm.
Huyu anamsingizia tu, sio kweli.
Mm.
Akatuita kikao usiku, lakini mimi nilikuwa nishapanga niondoke.
Mm.
Wakina Ulimboka wote wananisihi nisiondoke.
Mm.
Kikao usiku, kocha akazungumza pale, bwana, hizi habari zinaonekana sio za kweli. Wewe kuwa happy, endelea kuwepo hapa, wala usiwe na wasiwasi wa aina yoyote.
Mm. Mm.
Kweli bwana, nikaendelea na mazoezi yangu. Mechi na Yanga mimi naanza.
Matokeo,
Tukawafunga Yanga 1-0. Goli nakumbuka alifunga Machupa.
goli la nani? Machupa. Ndio yeye anamchukua Mwamanda.
Machupa alianguka na Mwamanda.
Na very famous, tukio famous sana hilo.
Goli anafunga goli.
Kwa hivi Mwamanda alifanya nini bwana?
Goli.
Hebu niambie wewe beki, cheza kibeki unafikiri Mwamanda alifanya nini?
Hamna, ile aliteleza. Aliteleza. Na ile mechi nakumbuka kulikuwa sijui na mvua mvua sijui ilinyesha vile. Mwamanda aliteleza na Machupa akawahi kuamka.
Chupa tena. Sawa bwana.
Tuliwafunga 1-0. Basi tangu ile mechi ndo nikarudi tena kwenye first 11.
Imani ikarudi. Sawa sawa.
Lakini shutuma hizo huwa zinatokeaga tu kwa wachezaji.
Kuna picha moja kama unapewa tuzo sijui unapewa cheki hivi, anatuwekea hapa Samson, utaniambia ilikuwa ni tukio gani hili. Wakati tunaisubiri hiyo picha, hebu niambie katika maisha yako ya mpira kocha gani ambaye aliwahi kukufundisha unampa saluti ya kipekee, unasema huyu ni kocha ambaye alikuwa na mchango wa kipekee sana kwako?
Makocha ambao
Kocha ambaye yani unamappreciate sana yani.
naweza nikawapa saluti yani.
Hii hapa picha.
Hii picha, hiyo picha unaiona ilikuwa ni nini hapo?
Hii Tusker hii.
Unapewa nini hapo?
Napewa cheki hiyo.
Ya timu ya kwako?
Ya timu.
Okay, ulikuwa nahodha wa timu.
Nilikuwa nahodha wa timu.
Mwaka 2000 na ngapi hiyo?
Hii nakumbuka ilikuwa nadhani 2004.
Finali mcheza na nani?
Hii finali
Mkoa gani? Mwanza, Dar es Salaam?
Hapana, ilikuwa Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Okay.
Tulifungwa finali hiyo ni ya mshindi wa pili hiyo cheki nilikuwa nachukua.
Okay.
Finali tulifungwa nakumbuka.
Haya, sio mbaya. Yaani nataka kujua mwalimu ambaye wewe una, yaani ukikaa sema huyu mwalimu alinifanyia haki kabisa yani. Kocha gani? Au wote unaona sawa tu?
Hapana, hapana. Kwanza kuna kocha anaitwa Rajabu Msoma.
Rajabu Msoma.
Mzanzibari.
Abdul Ghani Msoma.
Msoma, Hapana, Zanzibar.
Simba hiyo au Zanzibar? Zanzibar. Okay, Forodha.
Zanzibar. Forodha, wakati niko Forodha. Kabla hata sijaenda Mtibwa wala sijaja Simba.
Ndio, ndio.
Kocha huyu mchango mkubwa sana ni kwa kocha huyu. Kwa sababu alikuwa amenitabiria kuwa nitafika mbali.
Okay. Nitafika mbali.
Kocha mwingine ambaye naye amechangia kunijenga mimi confidence zaidi ni Madadi.
Madadi. Sawa sawa.
Tuko timu ya taifa, kocha Madadi.
Na kocha ambaye wewe unamuona katika maisha yako hadi alikuzingua kinoma, yani utaketa ukimuona, yani ukimuona unatamani ubadilishe njia, kocha gani? Mtaje tu.
Hapana, kocha ambaye alinizingua, lakini sio kama nikimuona yani Nabadilisha njia, hapana yani.
Unabadilisha njia yake, alikuzingua.
Na sio kunizingua. Yani mimi nilikuwa naona kama ni niseme ni challenge fulani tu kwangu mimi yani.
Ni nani kocha gani kwa changamoto sana?
Kocha ambaye aligia changamoto ni Julio Alberto Pereira.
Julio Alberto. Lakini mko naye peace tu.
Sana sana. Tena ananipenda sana.
Sawa sawa.
Lakini alinigia sana changamoto yani kipindi kile, yani wakati anakuja Kevin Yondani, anakuja na Henry Joseph.
Sawa sawa.
Alinigia changamoto kubwa sana. Lakini ni kocha ambaye namuheshimu na ananipenda yani sana tu yani.
Wakati uko Simba mara ya mwisho, sijui ulikuwa uko Simba, sijui ulikuwa umeenda, kuna kipindi ulisaini Mwadui.
Mwadui. Kipindi iko daraja la kwanza.
Kocha alikuwa Julio.
Kocha alikuwa Julio.
Aha. Ndo hichi kipindi nyumba yako iliungua.
Ndo kipindi nyumba yangu iliungua.
Ilikuwaje? Ulikuwa uko mkoani, taarifa ulizipataje?
Taarifa nilizipata wakati niko Mwadui kule kule.
Ni nyumba ya wapi? Maana una nyumba nyingi bwana.
Nyumba ya huku Kitunda Kibeberu.
Kitunda.
Ndio iliungua.
Ilikuwaje ilikuwaje?
Ni mshumaa, kwa sababu kulikuwa na wapangaji, mshumaa ndo uliosababisha nyumba kuungua. Kipindi hicho Iliungua yote.
Iliungua yote ama iliungua kidogo?
Yote iliungua.
Pole sana.
Asante sana.
Ulipata msaada gani labda kuhakikisha kwamba angalau unafidia fidia sana?
Hapana, sikupata msaada wote yani.
Lakini ulisharekebisha ikakaa sawa?
Bado.
Mpaka leo bado hujarekebisha?
Bado sijairekebisha.
Kwa sasa hivi hamna tena wapangaji wala nini?
Hamna.
Na una mpango gani?
Na mpango wa Mwenyezi Mungu akijalia nikipata pesa nijenge tena pale pale.
Sasa Mungu atakufanyia wepesi bwana.
Inshallah.
Sawa sawa. Kwa sasa hivi mpira wa Tanzania unaofuatilia Costa, ama ndo uko busy na shughuli zako za nje ya uwanja?
Naufuatilia lakini si sana.
Beki gani ambaye anakuvutia mno ukimwangalia unaweza kumuona hii ni nyumba nyingine, au hata kama sio nyumba angalau ni mmoja kati ya mabeki bora uliokuwa nao wakati huo? Beki gani wewe beki wako ambaye anakuvutia sana?
Wa nje wa ndani?
Wanaocheza ligi ya Tanzania hapa.
Ndio nasema labda kutoka mgeni au hapa wa hapa hapo.
Vizuri, tuzungumzie vijana wetu wa nyumbani hapa.
Vijana wetu wa nyumbani.
Vijana wa Tanzania ambao wanacheza mpira hapa Tanzania, nafikiri ndio tuwazungumzie hao, maana tunazungumzia mpira wa Tanzania.
Sawa sawa. Wapo wengi tu.
Kwa mfano?
Kwa mfano Erasto Nyoni,
Erasto Nyoni.
Agrey Morris,
Agrey,
Kevin Yondani.
Kevin. Na katika wanaochipukia?
Wanaochipukia nadhani huyu nani tuliokuwa naye katika timu ya taifa huyu. Nani anaitwa nani huyu? Mnyeto, Bakari Mnyeto, Mwamnyeto, sawa sawa.
Bakari Mwamnyeto. Mnyeto, usije kataja vitu vingine, hiyo nyeto nyeto hiyo. Sawa sawa.
Yule yuko vizuri, anakuja vizuri.
Okay. Sawa sawa. Kwa ujumla mpira wa Tanzania unavyouona kwa sasa hivi Costa, ni miaka tu michache tangu uondoke uwanjani, na wakati wewe unauonaje, umepanda umeshuka?
Naona Kipindi chetu kidogo mpira ulikuwa mgumu sana.
Sasa hivi umekuwa mwepesi.
Tofauti na sasa hivi. Sasa hivi kidogo umekuwa mwepesi kidogo.
Wachezaji wa kigeni wamekuwa wengi mno. Yaani sasa hivi katika wale wanaofunga funga magoli kule juu ukitazama wengi wanakuwa wageni ndio wanaofukuzana, tofauti na wakati wenu unasikia Abdalla Juma, Machupa, sijui ukija huko Yanga na kwenyewe hata yule Abu Amokachi naye yupo katika orodha ya wafungaji, Kudra naye alikuwa anafunga. Walikuwepo watu vijana wa nyumbani wanafunga magoli mengi mengi, hata juzi juzi hapa kina Msuvu alikuwa anafunga, kina Boko, lakini sasa hivi naona wageni ndio wanafunga, hata wachezaji wazuri. Kwa mfano sasa hivi watu wanaamini center back mzuri umpati Tanzania, ndio maana unakuta pale Segewa, Pascal Ziba Simba, Yanga la Minemoro, Azam kwenyewe beki pale kina Yakubu ndo hapo katikati.
Yeah. Yeah.
Shida nini kipindi hiki?
Kipindi hichi ndo kama nilivyokuambia, mpira umekuwa mwepesi. Jambo la kwanza tofauti na kipindi chetu, kwa sababu ukiangalia hata sisi kipindi chetu, kipindi kile Simba wachezaji wengi tu walikuwa wanakuja kutoka nje, lakini walikuwa wanashindwa kucheza mpira. Na kipindi kile professional sisi tulikuwa na mmoja tu, Ramadhani Waswa, basi timu nzima. Tofauti na sasa hivi yani. Unakuta timu, unakuta mapro karibia 7 na wote wanacheza. Umeona? Kingine wachezaji wetu wa hapa nao hawajitambui yani, kutokana na mpira umekuwa mwepesi, basi nao wana relax zaidi yani. Ndio maana unakuta watu wanatoka nje wanachukua nafasi.
Victor, nanogewa tayari ni saa 2 dakika 2 na kibendera cha Simon kipo juu kwamba tumezidi. Naona hizi story tuziishie hapa. Baada ya muda tukipata fursa tutaitana tena. Na mambo mengi ya kuzungumza. Kuna mechi za Simba na Yanga zikija tutatafutaga malegend wa Simba na Yanga. Basi inshallah mechi ijayo nafikiri tutakuwa nawe pia hapa.
Sawa sawa.
Wewe ni gwiji kweli kweli wa klabu ya Simba. Mimi ni Mahmoud bin Zubeir, nilikuwa na Victor Costa Nyumba katika awamu ya kwanza ya Sports AM. Tutakuwa na mapumziko, tarudi muda si mrefu. Bakia hapo hapo usiondoke.